Jambo la kwanza ni hilo la matunzo ya mama mjamzito, ambapo anatakiwa vitu vya msingi ni chakula safi, lakini mazingira bora, elimu kuhusiana na mimba, lakini pia na kujiburudisha zaidi. Kwa hiyo ukiona mjukuu wako ama mtoto wako na mimba, basi hebu jitahidi kuyafanya haya kwa maana ya kumburudisha zaidi. Mwekee achekage chekage fulani ana Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ile haumfanyi mwili. Ngoja nikupe siri moja. Hivi umewahi kuona mtu anafanya maombi, yale maombi hajajibiwa, anaamua kufunga? Umewahi kuona? Kwani kufunga maana yake nini? Si ni kumlazimisha Mungu, si ndio? Ajibu kwa wepesi na kwa haraka. Iko hivi, hii mwili tulionalo ni hekalu. Kwa kadri ambavyo mwili haupati chakula, unavyoteseka, anayeteseka ni mwenye mwili ambaye ni Mungu. Yaani yeye amesema miili yenu ni hekalu. Yaani ni sawa leo hii watu wa Mkwajuni waone kile kimetokea pale mpaka pale chini. Mara nyingine imetokea kwenye bati mpaka pale. Watu wa Mkwajuni sisi tunasema jamani poleni sana. Lakini watu wa Mkwajuni wataanza kufikiri kwanza gharama walioitumia. Hivi naeleweka vizuri? Naeleweka vizuri? Kwanza wataanza kufikiri juu ya nini? Ya gharama walioitumia kwenye kujenga kanisa. Lakini jambo la pili watakaloenda, wataanza kuwaza kwa nini kanisa linapasuka. Watakapoipata sababu wataenda moja kwa moja. Kwa naye Mungu pia ni hivyo hivyo. Kwa kadri yani unavyofunga mwili unavyoteseka, yeye mwenye nao ndiye hapendi, anaona la, hii sio kawaida, hapana. Huyo anataka nini? Anataka nini? Mali mpe. Hataki mwili wake upate shida. Ndio maana mwili ukiwa dhaifu roho inatoka. So unajua mwili ukiwa dhaifu roho inafanya nini? Inatoka. Yaani mwili huu ukiwa na afya roho inakaa, ina enjoy. Lakini mwili ukidhoofika, yaani mwili ukidhoofika roho inachoka, inaondoka, kwa sababu roho mara nyingi haikai kwenye miili dhaifu. Hapo tunasema mtu amekufa. Kwa hiyo ndio maana nasema mama mjamzito anahitaji sana kuburudishwa. Bwana Yesu asifiwe. Ehe, lakini ni sijalichagua hilo, ila mambo muhimu ya kuzingatia, hilo ni moja, lakini jambo la pili ni ibada. Hili ndio nililolichagua leo kuzungumza. Moja ya jambo ambalo nimelichagua, ibada. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya mtoto kuzaliwa, nini kinafanyika? Mchakato wa kwanza kwenye malezi na makuzi ni kitu gani? Maanake kuna vitu viwili. Nilipokuwa nazungumza vitu vitano kwamba ni mchakato unaojumuisha makuzi ya kiakili, kisaikolojia ambayo ni ya kiakili, kuna kimwili kwa maana ya maumbile. Tuko pamoja? Sasa wana wote mimi wanaonishutika wanapata shida, sijui kusimama, pointi zinaisha haraka. Kwa hiyo utaona tunakimbia kimbia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa namna hiyo, maana yake ni kwamba kama huyu mtoto anatakiwa alelewe kiakili, kijamii, kimaumbile, kihaiba na kiroho. Maana yake ni kwamba mtoto akizaliwa mwanzo tu kuna hatua za kufanya. Kiroho kina hatua zake na maendelezo yake. Kijamii kina hatua zake na miendelezo ya kwake. Tuko pamoja? Kiakili kina hatua zake na miendelezo yake. Ndio maana tukasema ukiangalia wa saikolojia wamegawa kutoka miaka 0 mpaka 3, kutoka pale mpaka miaka 7, 8, 8 mpaka 9, 9, 12, 13, si mpaka ngapi wamegawa. Kwani hapo ni kiakili, na baadaye tena inakuja inapokea kimaumbile. Kwamba unakuta mtoto amefikia miaka 13, 14, tukakifua kanaanza kutuna, nguo zinabadilika za kuvaa, misemo, alikuwa anamuita babu mchumba, anaanza kumkataa babu kama nani? Kama mchumba. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu kimeanza kuumbika wapi? Kichwani. Tuko pamoja? Kwa sababu hii basi, katika mazingira, kabla hatujafika huko, kuna hatua ambayo inatakiwa ifanyike katika kipengele cha kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Ambacho kile mtoto akizaliwa huwa akishazaliwa tu, maana yake ni kwamba huwa tunampeleka.
Naam, tunaelewa maana yake? Huwa tunaelewa vizuri kwa nini tunabatiza watoto, au tumelisi kwa sababu ni Wakristo tunabatiza na sisi tu? Bwana Yesu asifiwe. Maana unatakiwa ujue kwa nini unabatiza. Labda niulize swali lingine lepesi. Je, nani ana mtoto anasoma shule hata shule ya msingi? Asante. Una malengo yoyote na huyo mtoto au huna juu yake? Au umempeleka kwa sababu amefikia miaka 7 ndio unaenda kwa maanisha darasa la kwanza itakuwaje? Yaani hujui, umemwandikisha tu shuleni basi kwa sababu amefikisha miaka mingapi? 7, miaka ya kwanza nini? Ya kwanza shule. Hivi naeleweka vizuri wapendwa? Naeleweka vizuri? Yes. Tafsiri yake ni kwamba hivi, hatua ya kwanza kiroho, kabla sijaenda kwenye ya kimwili, nitazungumza mbili zaidi. Hatua ya kwanza ni ya kupeleka mtoto kufanya nini? Kubatizwa. Pale anakwenda kutambulishwa, kuwekwa wakfu, kwa sababu maisha ya mtoto au maisha ya mwanadamu yana mpaka sasa yana falme kubwa mbili ambazo ziko ngapi? Mbili, ambazo zote zinamtaka aende kwake. Lakini upo ufalme wa tatu ambao ni wa mwanadamu mwenyewe. Amen. Ambayo huyu mwanadamu, ufalme huu mdogo ambao ni ufalme wa mwanadamu, kazi yake unatakiwa uchague kati ya zile falme mbili, upi ni ufalme upi ufanye naye kazi. Ndiyo maana hizi falme zote zina staili ya kufanya kwenye kubatiza ama kuweka wakfu kwa mtoto. Kuna wengine wanakuja kumbatiza, lakini kuna wengine, kuna ufalme mwingine wanamkabidhi, yaani kila mmoja anamkabidhi. Kwa mfano, Wanyiha wako nyosha mkono hapo. Wanyiha, Wasafwa. Basi moja ni wane Wasafwa au wenyewe na wamudu. Wasafwa wenyewe kwenye ile asili sio Wasafwa wa Kristo, Wasafwa tuseme wapagani. Amen. Tuseme tu wapagani. Wasafwa wao, mtoto akizaliwa kuna siku ile ambayo tunaita ya 40, yani siku ya kumtoa nje, ambayo ipo, hiyo ipo kwenye dini zote. Tuko pamoja? Sasa yule mtoto akishapelekwa, akishazaliwa, anaitwa yule kama wanaita ni kama ashela wa ukoo, au tuseme kama kuna chifu au nani, lakini anakuwa mwanamke au mwanaume kulingana na mila za familia hiyo. Anafika mlangoni anasema ndio, anasema mumwenyaje mwana wenyu ono yombwiga weza. Hivi naeleweka vizuri eh? Hivi naeleweka vizuri eh? Itawalia kwa yombwiga msahamu imempelaje ene si yakwe. Yaani manake ni huyu amekuja ni mtoto wenu, huyu ni Mbwiga jina lake, mumlinde, mumtunze, mumwangalie, maana ni mmoja. Hebu anayekabidhiwaga yale maneno, anayeambiwaga pale ni nani? Eh? Nani? Rudia tena. Mizimu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Ndio kile ambacho nilikuwa nakwambia, mwanadamu anachagua kati ya ufalme mmoja, kati ya ufalme wa kufanya nao nini kazi, kwa sababu mwanadamu yoyote anapozaliwa duniani, akishazaliwa tu anaikuta madhabahu. Madhabahu imewekwa na Mungu mwenyewe kwa ajili ya mtu akitaka huduma za kiroho za kiungu katika hali ya kuchakata kwenda mbele, basi aitumie. Na ndiyo maana shetani ana madhabahu na Mungu ana nini? Ana madhabahu. Kwa hiyo sasa kilichotofautisha na kulinda ni kwamba yule mwanadamu, yeye mwanadamu amepewa ufalme, na ndiyo maana hakuna ufalme unaoweza kuingia moja kwa moja kwa mwanadamu. Maana yake ni kwamba, ndio maana kuta Yesu anasema hivi, mimi niko mlangoni nabisha nini? Hodi. Ukifungua mlango naingia wapi? Kwako. Ina maana usipofungua haingii. Kwa nini? Kwa sababu wewe na wewe ni mtawala kwenye eneo la nani? La kwako. Ila bahati mbaya wewe hauna nguvu ya kuuzidi utawala wa nani? Wa kwake. Ili Utawala wako usitirike, unamhitaji yeye. Hiyo ndio sababu ambayo mtoto kabla hajafanyika chochote analetwa wapi? Madhabahuni. Anakuja hapa kuwekwa wakfu na kutambulishwa, kama ambavyo wale walikuwa wanasema yeye mwana wenu, maanake na wewe pia unamleta mtoto, unakuja unamweka hapa mbele, unamtambulisha ili ule ufalme uliouchagua kwamba utafanya nao kazi, utakusaidia na kukuvusha kwenye jambo hilo. Maana yake ni kwamba sasa unapewa jukumu la kumuongoza huyu nani? Mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa basi, kwa nini tunakumbushana leo? Ni kwa sababu kuna vitu viwili tofauti. Hizi falme zote ziko hai, zinafanya kazi, iwe umeziomba kwa bahati mbaya ama kwa bahati nzuri, zenyewe zinafanya nini? Kazi. Sasa unakuta mtoto ameletwa hapa, amekuja kwa mchungaji kwa skapize kuja kubatizwa. Amefika hapa anabatizwa. Kwenye bahasha, wewe sadaka uliyoiandaa umeandaa shilingi 5,000 au 10,000 kwa ajili ya ubatizo wa nani? Wa mtoto. Naeleweka vizuri? Na ibada huwa, yani maneno huwa yanapata kibali kupitia nini? Sadaka. Ndio kitu pekee ambacho kimepewa nguvu ya kuhuisha na kufanya kitu kuwa hai. Alafu na sadaka yenyewe hukufanya ibada nyumbani, umekuja hapa sema hasa bahasha, bahasha, mimi hajanipa bahasha, hajanipa bahasha. Wanakupa bahasha, unaangalia chechi kwenye mkoba, imebaki 5,000, 2,000, nikope 2,000. Unaweka mle basi umepeleka. Labda swali ni kwamba je, hiyo ni sadaka kweli? Ni sadaka ya kumtambulisha mtoto kwenye ufalme wa Mungu? Akina mama anauliza swali, hiyo ni sadaka kweli? Hilo ni kosa la ngapi? La kwanza, sio? Kosa la pili ni kwamba huyu mtoto amebatizwa, si ndio? Mchungaji anakwenda kumbariki. Bwana akubariki na kukulinda, Bwana kuangazia na uso wake na kufadhili, Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Anafanyaje hivi? Hiyo itafanyaje kazi wakati sadaka haipo? Nataka nikwambie hivi, ukisoma Mithali 27:14, maana yake ni kwamba inasema hivi, mtu ambarikie nduguye wakati wa asubuhi na mapema, itahesabiwa kuwa ni laana kwake. Maana yake ni kwamba mchungaji badala ya kuachilia baraka zinakuwa ni nini? Laana. Tuko pamoja? Soma mwenyewe kwa muda wako Mithali 27:14. Maana yake mchungaji yeye anafikiri anabariki, lakini zinazoenda kwa mtoto ni nini? Ni laana. Hatua ya tatu, huyu mama anarudi, anaenda kule nyumbani, amekusanya michango ya sherehe ya ubatizo wa mtoto, amekusanya milioni 2 au milioni 3, bajeti milioni 3, lakini sadaka ametoa shilingi ngapi? 5,000. Kosa la ngapi tena? La tatu. Tunakwenda hatua ya ngapi? Ya nne. Kwenye hilo la jambo la ibada, huyu mama ama huyu baba amekusanya, wamekula na kunywa kule kila kitu, lakini kwa bahati mbaya au nzuri, kwa sababu ya upendo kwa mtoto wake, akakodi vyombo vya mziki, wakaleta pale, mtoto anaangia kamati ya chini, kamati ya juu, kamati ya chini, kama. Sasa nataka nikwambie hivi, huwa tu jana sijui nani aliimba kwamba Mungu anashuka penye nini? Penye sifa. Yaani kama ukiimba kamatia chini, kamatia juu, ni Yesu atashuka ama yule Mungu wa bahari? Na akisha shuka Yesu mahali kama hapa, kazi yake ni nini? Kuhudumia watu, sio? Kama miungu ya bahari ndio imeshuka hapa, kazi yake itakuwa ni nini? Yes. Maana ni kwamba mtoto amebatizwa, si ndio? Ameogeshwa, sio amebatizwa tena, ameletwa. Sasa mtu ambaye amekabidhiwa kwa moyo, yani kwa moyo, kwa sababu ukiimba kile kinachotoka kule ndani kwa moyo ndicho kinachokuwa. Anakuwa ameitwa sasa, miungu ya bahari imekuja hapo, ndimekamata kala kitu, kamatia chini, linakamatia chini, kamatia juu, linamshukuru na Mungu na yeye, kamatia chini, linakamata kwa chini, linakamata kwa juu, linakamata kwa chini, linakamata kwa juu. Sasa huyu mtoto tayari yupo kwenye sherehe, labda inawezekana ni kipaimara ama ni ubatizo, lakini miungu iliyoshuka kumhudumia sio huyu Mungu Yawe wala sio Yesu, ila miungu iliyoshuka ni miungu ya nani? Ni miungu Baali. Huyu mtoto Anaenda kuanza shule au anakuwa katika hali ya kukua, ndio kwa bahati mbaya sana anakutana na mama ambaye anajua sana. Akija kuchanganya alivyokamatwa, kuja kuchanganya na matusi ya mama, mtoto atakuwa zezeta. Hivi naeleweka vizuri? Wakati fulani watu wanalaumu kwamba huyu mtoto hana akili. Sio kwamba hana akili, ila wewe ndio huna akili. Tukisema bwege tutakuwa tujakuonea, lakini sio unaniangalia. Na msema wenye majirani yako, maana namjua. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unayeniangalia hapana, ila wewe jirani yako namjua. Wewe unasema mtoto huna akili, kumbe wewe ndio una tatizo. Haleluya. Bei yake ni kwamba hivi, katika kipengele cha ibada, hii hatua hiyo ya pili, maana yake ni kwamba hivi, nataka ujue kwamba wewe mama, wewe baba, ninyi ni makuhani kwenye hiyo familia, kwa sababu mmepewa kitu kwa ajili ya watoto wenu. Ngoja nikwambie kitu kimoja hivi. Ukisoma kitabu kile cha Efeso, anasema waheshimu baba yako na nani, ili siku zao, ili upate heri. Upate nini? Heri. Heri ni baraka. Lakini pia mahali pengine amesema ili upate kuishi siku nyingi. Na mahali pengine amesema hivi, hii ndio amri kuu. Hii ndio amri kuu. Tuko pamoja? Kwa nini ni amri kuu kumpenda, kuwahudumia na kuwapenda wazazi? Ni kwa sababu wazazi wamepewa jukumu la kuachilia baraka kwa watoto. Kama wewe haukusimama kumbariki mtoto wako, hakuna atakayekuja haji kupokea baraka kwa mtu mwingine yote duniani. Yakobo wakati Isaka wakati anakufa alimwambia, mwanangu, nenda kaandae chakula nikubariki, maana nataka kufanya nini? Kufa. Kadhalika ile ukienda kuambia wewe wenzetu walikuwa, ndio maana mpaka zile mbao zikaja, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Ibrahim. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ya mtiririko wa mibaraka. Hivi naeleweka vizuri? Sasa wewe umezaa mtoto, katoto kamebatizwa, kamekamatiwa chini, kanasoma kanavyoweza, hakuna elimu wala hakuna hadithi kama zile za zamani, hakuna chochote, kanaenda kanarudi, kanaiba sande, kanaenda kokote, kanaenda na rafiki zake, hauna malengo nako. Bila shaka ni kwamba kitakapokuja kuwa kakubwa, kataenda kwenye barabara, yani njia yoyote itakachukua kokote iendako. Kwa nini? Kwa sababu aliye na wajibu wa kuitengeneza njia kwa ajili ya mtoto, yeye amenyamaza. Hivi naeleweka vizuri? Naeleweka vizuri kanisa? Kwa hiyo tunatakiwa jambo katika swala la ibada, tunatakiwa tuwanenee watoto. Yaani tunatakiwa tuwanenee, yaani maana yake ni kwamba tunatakiwa tuseme kwa ajili ya watoto kwamba hili hapa mtoto linaweza kuwa polisi, hili naliona ni polisi. Baba, katika jina la Yesu, kwa sadaka hii huyu mtoto fanya akawe muda polisi. Nakwambia hata kama ukifa, ile sadaka uliyotoa ambayo inahuisha yale maneno uliyosema yanayohuishwa na ile sadaka yatakuwa hai milele, kwa sababu sadaka huwa haifi. Hata ukifa, ile nafasi uliyomwambia itamtafuta milele. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi inawezekana watoto wetu hawaishi hivyo wala hawako hivyo, kwa sababu hata sisi pia hatukubarikiwa pengine. Alafu tukakutana na watapeli. Anasema hivyo ulivyo, mshukuru Mungu. Kuna maisha mengine ni sio mpango wa Mungu tulivyo. Ni kwamba tumeshikwa, tumekamatiwa chini na juu. Anasema alafu anafananisha na mgonjwa kwamba sembuse wale wagonjwa hospitali. Kwa ukifikiria wagonjwa unasema ila kweli unabaki umekaa tu, ila kweli bora mimi natembea. Sikiliza nikwambie, kuchangamka. Bwana Yesu asifiwe. Fanya nini? Changamka. Umepewa mamlaka ya kusema, sema. Kama ni mahali pa kukataa, kataa. Kama ni mahali pa kukimbia, fanya nini? Kimbia. Lakini usije ukafarijiwa na watu wanaosema maisha ni foleni, kila siku yanasogea. Maisha ni foleni, Mungu msaizi yuko wapi? Kama ingekuwa foleni aje kwako, ache kwenda rufaa. Watu wanaumwa kule, wewe Mungu mbona atakuwa ni wa ajabu? Ameweka foleni, watu wanaumwa, ache kwenda kwa wagonjwa, aje kwa huyu wewe. Sikiliza, sikatai wimbo ule, ila nacho mimi nataka niongezeka moja kalikodondoka. Ni kwamba hivi Mungu ameweka, amesema Yote ukiomba lolote kwa jina langu, lolote nakupa. Alafu wewe unasema maisha ni nini? Ni foleni. No. Sema kwa mbali ya watoto wako, sema kwamba Mungu, mimi nimekuwa masikini. Sasa kwa namna na kwa nafasi ulionipa, ninakataa umasikini kwa watoto wangu. Kuanzia mtoto wangu wa kwanza mpaka wa pili na watatu na wanne, itakuwa ni 1, 2, 3. Asante mama. Kama sio kajasho aka nisingela. Asante, maana kuna wengine wanaona kajasho lakini bado wamekaza tu, wamekauka. Waswahili wanasema wanakomaa. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie hivi, umasikini ni roho. Na ukitaka kujua na hapo chomaanisha, kuna masikini au kama ni watu tukisema kuna mtu ni masikini na kuna mtu ana roho ya umasikini. Ni watu wawili tofauti. Maskini wanajulikana, lakini mwenye roho ya umasikini, napenda kurudia haka na kurudia tena. Wewe ukitaka kuona dalili yake ni kwamba utaona tu akipaka mafuta kopo hatupi, ametunza liko chumbani. TV alichoka amebadilisha, ile hatupi, imeharibika, amenunua nyingine, ile hatupi, ametunza. Amenunua sufuria hatupi kopo, ametunza. Nini? Ana mawazo ya kuja kuyatumia baadaye. Kanga imeisha imekatika, ameitunza, ila hana matumizi nayo, ila anaamini ipo siku ataitumia. Huyu ana roho ya nini? Ana roho ya nini? Makopo yamejaa ndani chumbani, wewe visendo zinafika sasa nusu kape. Akitaka kutupa moyo nauma. Akitaka ila havai huu mwaka wa tatu. Lakini ana kila anapopanga vitu vinahamia tu hapa, vinahamia wapi tena? Hapa. Bahati mbaya mpaka nguo za ndani watu hawatupi. Anaziacha za ukumbusho. Hiyo ni dalili ya hiyo ni ukitaka ukiona hivyo ndio wewe una roho ya umasikini. Kataa. Tena bora uwe roho ya umasikini wa vitu kuliko kwa roho ya umasikini wa akili. Akina mama tuko pamoja? Tuko pamoja kina mama? Katika kipengele hicho cha ibada, Bwana Yesu asifiwe. Baadaye tutazungumza kingine. Katika kipengele hicho cha ibada, ngoja niweke inamchanganya. Katika kipengele hicho cha ibada, wewe kama kuhani wa familia, epuka mambo yafuatayo. Amen. Moja, wakati una furaha ama una huzuni, kusema neno kwa ajili ya mtoto. Nataka nikwambie hivi, linaumbika. Uwe unapenda hupendi, uwe bahati mbaya kwa makusudi, lazima liwe. Kuna kina mama wakati unalea watoto, unaanza kukambia katoto kadogo kwamba mjinga wewe, huna akili. Kanapokea. Mtoto akili yake ni kama karatasi jeupe ambalo halina nini kitu. Na chochote unachosema mtoto, mama, mtu, kwa sababu lugha ya kwanza ya mtoto ni ya mama, si unajua? Si unajua wote, sio? Kwa hiyo chochote hata kama mama akiwa muongo, mtoto atakuamini tu. Chochote unachosema ataamini. Ukisema punda, muone masikio kama punda, katoto kana hey, kumbe mimi kenyewe sio kwamba kanabisha, kanajiuliza. Kwa mfano mtoto wa miaka hiyo mpaka 7 kanajua hey, kumbe mimi sina akili, nifanyeje sasa? Basi hakakulomwe, ila kanaamini kwa sababu mama umesema akili kama za nani? Za punda. Na mara nyingi sana ukikosana na baba, watoto ndio wanapigwa, sio unafahamu? Yaani ukiona mtoto anakula bakula ndani kwa mama, ujage yeye na baba hasira zinaishaje kwa watoto? Mjinga wewe, punda wewe. Na kuna neno moja mpaka hasira itulie, unasema muone masikio kama ya baba yako au kichwa kama baba yako. Kale katoto kakiwa kwenye ile hali kanapokea kwamba akili kama ya nani? Ya baba. Sasa hapa panategemea, je, baba kanamwamini au hakamwamini? Kama baba yake kanamwamini, wewe ndio umeshajitoa kwenye maisha yake. Umenielewa? Wanasema mimi watoto hawanielewi, wanamuona tu baba. Ulishajitoa maneno. Ndivyo ulivyomuandaa, ndivyo ulivyomkuza. Kaone ndio kuoshaga ni vyombo vilivyotolewa kweli wewe. Sikiliza, nataka nikwambie hivi mama.
Mtoto, yani mchakato wa kulea mtoto ni kama nyumba unavyojenga tofali. Ukali sio silaha. Sisi wenzenu tulilelewaga, yani kina mama walikuwa wakali, tulijua ndio silaha, lakini ukali sio nini? Sio silaha ya kwamba utamtengeneza mtoto atakuwa bora. Ila utamtengeneza mtoto atakuwa ni mwenye uchungu na hasira. Mtoto ameshindwa kukaa kwenye ndoa, alafu unasema mtoto huyu hasikii. Kumbe wewe ndivyo ulivyomwandaa. Ulishamnenea kwamba ataolewa kweli, atatunza ndoa. Hey, dunia imebadilika. Na wewe umepata mchumba. Hey, haya nani huyo tuambie? Mpaka anaolewa hilo neno hawezi kufanya nini? Kulisahau. Bwana Yesu asifiwe. Malezi ya mtoto yanahitaji upendo, yanahitaji juhudi. Na tunaposema juhudi, maanake huwezi kuweka juhudi kama hauna malengo. Amen. Chagua vitu vichache au vitu fulani ambavyo unatamani mtoto avijue, kwamba pamoja na haya hata nikifeli au akifeli shule, lakini ajue kusuka, ajue sijui kitu hiki, ajue kulima ama ajue na hiki. Chagua vitu vichache, tumia muda wako kuwekeza kwenye hilo. Mwanangu najua ni moja, piga story, msemeshe, msifie. Tuko pamoja? Siku akipatia msifie, mwambie mwanangu, asante mwanangu, wewe una akili, unanizidi hata mimi. Hiyo ndio inayomfanya mtoto anakuwa. Sio wewe una akili, yeye hana nini? Akili. Unamwambia kwa kweli ndio maana nilizaa. Wewe unatakiwa kuwa na akili kuliko mimi. Mmezeshe hilo. Kwa sababu watoto wana vitu vitatu muhimu. Katoto kanapokuwa kamezaliwa, kanapozaliwa tu ni kamama. Tuko pamoja? Kakianza kutembea, kama ni kakike kanakuwa upande wa baba. Alafu kakishaanza kupata uelewa ile miaka 7, miaka 8, kanatamani miaka 7, 8, kanaona baba ndiyo mtu sahihi kama Mungu wa familia. Lakini kanapofikisha miaka 13 na kuendelea, kale katoto kanatamani kuwa kanye kangeolewa na baba. Kisaikolojia kanaanza kufanya mazoezi ya kuolewa, lakini mtu wa kwanza kanayeolewa naye ni baba. Kwenye mindset kanakaa kwenye nafasi yako, alafu kanaanza kukuona wewe kama unakosea, kanaanza kukukosoa. Ah, mama hajafanya vizuri. Ah, mama hivi wewe hujawahi kuona mtoto wako anakushauri jambo mpaka unashtuka? Yes. Kanakaa kwenye nafasi yako. Na watoto wa kiume nao ni hivyo hivyo, kakishafikia umri huo kanakaa kwenye nafasi ya baba. Kanamweka mama ndio mke wake, kanatulia kwanza pale, kanataka kamlinde. Na umri huo watoto wanatamani sana, kama ni wa kike apate mwanaume bora kama baba yake, kama ni wa kiume anatamani apate mwanamke bora kama nani? Mama yake. Kwa kanaanza sasa, huyu mama nani, mama hapo amezingua hapa, ni kweli, lakini baba amekosea, lakini angenyamaza, alitakiwa kufanya nini? Alitakiwa kunyamaza. Hivi inaeleweka vizuri? Sasa basi, kwenye hizo hatua, wewe mwenzangu na mimi ukijichanganya tu hapo tayari imekula kwako. Unaweza ukawaondoa kwenye maisha yako ama ukawarudisha. Unaweza ukawapiga chini ama ukawafanya nini? Ukawainua zaidi. Wasifie, mwambie mimi ni mama yako, ninakujua sana mwanangu, wewe una akili na una kipaji kuliko mimi, natamani wewe uje kuwa mtu mkubwa. Hayo maneno yaendelee kukaa. Sikia, ngoja nikupe siri. Kuna wale wenzetu wanapompa jina mtoto, wewe unampaje jina mtoto? Wenzetu wanasema hivi, niangalia kwa kumuonea nimuonee mamangu. Wanafanya hivi, wewe jina lako utaitwa Bwiga, wewe jina lako unaitwa Bwiga. Katoto siku ya 40 kanaambiwa. Tuko pamoja? Kama kuna kitu ambacho kanaika kanaambiwa, kwa sababu ndio siku ya kukajaza vitu, ndio siku kanayofungamanishwa na maisha ya duniani, ndio siku kanatambulishwa duniani kwamba kapo. Sasa kanaanza kuambiwa vitu, kanaambiwa na cheo ama ushujaa, wewe ni mfalme wa ukoo, wewe ni mlinzi. Sikia, wewe ni shujaa, wewe ni shujaa, wewe ni shujaa. Unakuta kale katoto, yaani ukiongea mara kadhaa kwa hisia, kanasikia, katalipokea, katakuwa nalo. Wewe ni mtu sio wa maisha kama ya kwetu mwanangu.
Wewe ni wa juu. Mimi nakuaminia kuna wakati unakuja utakuja kuyashuhudia haya kwangu. Mtoto unambebesha jambo, usibebeshe habari ya nani ya wengine, unambebesha kitu ambacho kanatembea mpaka kanawaza nini shida. Kikoko wenzake kanajiamini, kila kitu kanajiamini, kwenye mtihani kanafanya vizuri. Lakini mtoto kumwambia huna akili, mjinga, mpumbavu, huna akili, nakwambia hivi, hata shuleni hakana haja ya kufaulu. Kwa ajili ya nini sasa? Mama huna malengo, baba huna malengo, hakuna commitment yoyote ambayo mmeitengeneza kati ya wewe na yeye, hadaiwi chochote. Nini kitakachokafanya katembee? Otherwise mpaka itokee neema kenyewe katamani kamweke mtu fulani kama role model wake, ili kafanye nini? Yaani kaanze kumuiga mtu fulani au kapate wivu wa kumuiga mwenzake shuleni, hapo ndipo katembee. Kumbe kilichokosewa ni ibada. Bwana Yesu asifiwe. Kilichokosewa ni nini? Ni ibada. Kwa unapofanya ibada ya watoto, kwa mfano kama ile ya ubatizo ama kipaimara, fanya kwa kumaanisha. Haleluya. Haleluya. Unapompa jina mjukuu wako ama mtoto wako, fanya kwa kufanya nini? Kwa kumaanisha. Lingine ni hivi, tunapokosea kwenye ibada, huwa tunawaita watoto majina ya watu. Nikuulize swali, Steven maana yake nini? Umezaa mtoto anasema ataitwa Steven nini? Hey, yule mchungaji mimi nilimpenda sana. Mtoto wangu anaitwa Steven. Hapo ndipo hilo ni anguko lingine. Jina sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa. Nataka nikwambie hivi, majina yanasadifu ukuaji na maisha ya mtoto au ya maisha ya mtu. Unamwita mtoto wako Jacob. Labda ngoja niweke mfano mambo majina mawili. Jacob manake si jina kwenye Biblia eti Yakobo, si ndio? Yakobo manake nini? Tapeli au mwizi. Ndio maana. Tuko pamoja? Wewe kwa sababu ameandika kwenye Biblia kwamba Yakobo aligombana na malaika, ndio maana hata Mungu mwenyewe kabla, yani alipotaka kufanya mpango naye, alimwambia hutaitwa Yakobo tena bali utaitwa nani? Israeli. Kwa nini? Kwa sababu Yakobo haliwezi kubeba kusudi. Yaani huyu ili jina halitengenezi, yani halitengenezi plate au sahani ya kubeba kile ambacho mimi Mungu nataka niachie. Ndio maana akambadilisha jina. Mungu wale wote ambao walikuwa na majina mabaya yenye maana mbaya, kabla alipotaka kufanya nao agano alibadilisha majina kwanza. Unamwambia mwenzio, eti mtoto wako mwite jina lake nani? Wanakutajia, huyo mwite Ana. Sasa Ana, mwanamke Ana, mwana Ana alilia sana, ile Ana alivumilia, Ana. Unacheka. Tuko pamoja? Yako majina mengine kama vile Danieli, si ndio? Maana Danieli maana Mungu ndiye hakimu wangu, ndio maana yake. Ningekwambia na mengine na mengine, lakini kuna kitu kimoja nataka tutafakari hapa pamoja. Na Eliza nyosha mkono uliyeka hapo kwenye mkutano. Eliza. Asante. Yuko hapa? Asante. Sasa niseme hivi, ukikusanya akina Eliza 10 waliopewa jina Eliza 10, 8 wana mwanya. Njoo tuangalie wenyewe kwa hapo. Eti Eliza wewe una mwanya? Huyu hana. Eliza wewe una mwanya? Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie hivi, akina Eliza 10, 8 wana nini? Wana nini? Ni jina. Ukikusanya akina Jenny, akina Jennifer, akina Jenita, nikikwambia sifa tu za, yaani katoto kikaita kuanzia leo wewe ni Janet au Jenny, kanakuwa nganga kama vile kama toto kwenye homoni za kiume vile, sio? Ila aka ukamwambia utakuwa Jennifer, kanakuwa kapole. Ukimwambia jina lako utakuwa Joyce, wakina Joyce wengi wana miguu minene kidogo. Nasema hivi kwa sababu mkono yeye anazungumza ambayo yapo tunayaishi. Bwana Yesu asifiwe. Labda moja niseme hivi, kuna watu wanaitwa Agnes. Akina Agnes ni watu wana bahati mbaya sana kwenye maisha, hasa ya mahusiano. Wana bahati mbaya.
Ya mahusiano akina Agnes. Aidha hata kama wanataka kutoa mimba kinatoka kizazi kabisa, sio mimba tu. Kinatoka na kizazi kwa asilimia kubwa, sio wote. Ndio wanaoachwa, ndio wanaolia kuachwa. Kila ni. Sasa somo la leo sio hilo, lakini ni kwa nini nagusa? Ni kwa sababu linaanzia kwenye kumpa mtoto nini? Jina. Tuko pamoja? Linaanzia kwenye kumpa mtoto nini? Jina. Kwa hiyo utakavyokaa na Agnes na Joyce ni tofauti. Kwa nini? Kwa sababu tabia zao zinatofautiana. Kwa hiyo hata malezi na makuzi yao yatafanya nini? Yatatofautiana. Kumbe basi kiroho tunasema hivi, jiandae kabla. Tuko pamoja? Manake tengeneza jina lenye maana ya wewe, sio maana ya wale. Unapomwita mtoto wako jina Steven, lakini muite kwa maana yako ili wewe ubaki kuwa mama ama mlezi kwake. Siku 10 kabla eti. Asante. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapomwita mtoto jina, hakikisha kwamba unamtengenezea jina ambalo linakutambulisha, linakuweka kwenye nafasi ya wewe kuweka kitu kwake, lakini sio linalokutoa la wewe kuweka kitu kwake. Maana ni kwamba huyo hata ukikazanaje kumlea wewe ni kazi. Kwa sababu, kwa nini? Kwa sababu jina linasadifu kitu kingine na wewe unamaanisha kitu kingine. Ninazungumza kwa habari ya malezi ya mtoto, lakini niko kwenye sababu ya pili ya ibada, lakini kipengele cha kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hivi jirani yako anaitwa nani kwani? Unaweza kutoka muuliza akakupa ushuhuda, lakini usimuulize. Maana mengine nimetaja mengine hapa kwa bahati mbaya tu. Amen. Amen. Jambo hilo kwenye hatua hiyo ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye hatua hiyo ya nini? Ya kiroho. Amen. Maana yake ni kwamba hivi, wewe mzazi una wajibu ama unawajibika kwa mtoto kwenye kuamua. Kwa mfano, unapompeleka mtoto darasa la kwanza shule, kale kana miaka 7, kanaenda shule kenyewe au ni wewe unakapeleka? Kenyewe kanajua kwamba mimi ndio miaka ya shule imefika au hakajui? Anayejua kwamba kanatakiwa kasome ni nani? Mwenye maono kati ya wewe na mtoto ni nani? Manake wewe ndio uliyebeba maono ya kumpeleka mtoto wapi? Shule, si ndio? Je, una malengo? Mwekee malengo ili mtoto adaiwe. Yule mtoto atakapokuwa atasema mama, mimi ilikuwa ni hivi, mimi nimeona nichague njia yangu. Tayari wewe umejitambua. Tuko pamoja? Tayari amefanya nini? Amejitambua. Lakini asikuwe tu amekuwa amemaliza la saba form 4, sasa ndio amemaliza form 4 anasema sasa aende wapi? Amen. Ndio maana hapa kwenye hiyo kwenye moja ya sababu nikasema hivi. Nikasema hakikisha unamshirikisha katika michezo na matamasha mbalimbali ili kumuongezea, kumsaidia kukua kiakili. Kuna watu ambao hapendi mtoto wake asafiri. Tuko pamoja? Hapendi mtoto afanye nini? Asafiri. Hapendi aimbe Sunday. Nataka nikwambie hivi, watoto wanaoimba Sunday ni majasiri kuliko unavyofikiri. Lakini wale watoto ambao hawaimbi Sunday mara nyingi hawana, kwa sababu mtoto ameenda Mkwajuni, ameenda Tunduma, ameenda Iringa, ameenda wapi, kako darasani, kako darasa la 6, kameenda kote huko. Alafu inawezekana hata mwalimu wake hajazunguka kama kenyewe. Unafikiri katakuwa kanajionaje? Katakuwa na confidence ya juu sana. Katoto kanakuja kanasema ngonjera mbele ya umati kama huu, katoto ka miaka 9, 11, kanasema hodi hodi uwanjani, watoto tumeingia, sikieni kutulia, neno tuwapeni. Kanazungumza hivyo. Unafikiri haka katoto katakapotoka nje au kwa maana kamemaliza shule katakuwa ka kawaida? Bwana Yesu asifiwe. Watoto wana tabia kujifunza, sio tu, yani sehemu kubwa ya kujifunza kwa watoto. Ndio maana watu wengi, watu wa Ulaya wametengeneza katuni na nini, japo kila mmoja malengo yake. Lakini nataka nikwambie hivi, unapomtoa mtoto tua, unapomwambia twende kaone, twende Ifisi au Za wanyama ama twende ziwani, twende sijui Matema na mahali pengine, kwamba kile kalichoona kwenye TV kanakiona live. Ubongo wa mtoto unakuwa, yani unamtengeneza, unakuwa kwa yeye anatengeneza maswali, anapata majibu. Tuko pamoja? Kwa hiyo katika jambo hili maana ni kwamba tunasema wewe unapatia kwenye mchakato sasa kwamba mtoto ame moja, maanake mama mjamzito amelishwa kama nilivyozungumza vizuri, akafurahishwa, mtoto katoka kwa afya njema. Jambo la kwanza ni kwamba baada ya hapo huyu mtoto akafanyiwa ibada iliyo kamili. Tuko pamoja? Manake ana nguvu inayomlinda ama inayomuongoza. Lakini bei yake nilizungumza pale mwanzo kwamba ni mchakato wa kiakili, kimaumbile, kisaikolojia. Maanake ni kwamba sasa pale wewe umechukua nafasi sasa ya kubusti ule ubongo. Yaani Yesu ongeza ukubwa wa akili, maanake unamtengeneza mtoto mwenye afya katika makuzi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe tena. Lakini unatakiwa kumpa tuzo mtoto. Yaani maanake ni kwamba ukitaka, kama unataka akue, aendelee kujiuliza na kupata majibu. Ukiona katoto likamwambia 1 2 3 kamefanya, kape tuzo. Kaambia tu jamani, kwa mwezi huu jamani, aka katoto huyu jamani mwenzao amefanya 1 2 3. Mwanangu umefaulu mtihani, niliahidi nini? Baskeli. Hii hapa baskeli. Tuko pamoja? Yaani aone kwamba kana unavyosema na kalivyopokea ni halisi. Huyo mtoto hatarudi nyuma, hata kudanganya, na zaidi atatulia, atakusikiliza kwa sababu atakuona wewe kama Mungu wake. Mimi nilikuwa Mbalizi tu siku moja natembea kwenye ziara, tulikuwa tumepita mahali tukakuta katoto, kusema mama yuko wapi? Hayupo, ameondoka. Nikasema aha. Baadaye nikasema hey, wewe unanifahamu mimi? Eh, nakufahamu. Nikasema mimi nani? Wewe si Mungu wa kanisani kwetu.